Kupambana na rushwa ni jukumu langu. Naomba tutamke hiyo kauli mbiu. Kupambana na rushwa ni jukumu langu.
Kupambana na rushwa ni jukumu langu.
Ni katika hafla ya uzinduzi wa TAKUKURU TV iliyoambatana na utoaji wa vyeti vya pongezi kwa vyombo vya habari. Ujumbe ni kutambua mchango wake katika mapambano dhidi ya rushwa nchini Tanzania. Joseph Mwaiswelo ambaye ni mkurugenzi wa elimu kwa umma TAKUKURU ametaja wazi kuwa chombo cha habari ni kiungo muhimu katika mapambano dhidi ya rushwa, kwani ndiyo chanzo cha taarifa kwa wananchi na kuwasaidia kujua haki zao na wapi wapeleke malalamiko yao na mengineyo. Pamoja na hayo, ni jukumu la TAKUKURU kushirikisha umma katika taarifa kama inavyoelezwa.
Mosi, tunatumia klabu za wanafunzi wapinga rushwa shuleni na vyuoni kuwafikia na kuwaelimisha wanafunzi wenzao. Pili, tunaandaa programu za kuelimisha na kushirikisha vijana wasiokuwa katika mfumo rasmi wa elimu, yaani hawa ambao sio wanafunzi, pia tunawafikia. Tatu, tunaandaa semina au washa kwa makundi mbalimbali katika jamii, wakiwamo watu wenye ulemavu wa kutokusikia na kutokuona, wasanii, wafanyakazi, wakulima, wafanyabiashara na kadhalika.
Nguvu ya tasnia ya habari katika kuleta maendeleo ikabebwa na kauli hii, kalamu ni nzito kuliko upanga. Sentensi hii inawasilishwa na Brigedia Jenerali John Mbungo ambaye ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Mbali na kuhimiza amani, uzalendo na mapambano, ameeleza kuwa lengo la kuanzishwa kwa televisheni mtandao ni kuufahamisha umma dhamira ya serikali ya awamu ya tano na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kama inavyofafanuliwa katika sura ya 6 aya ya 113, 114 na 115, na hapa kinukuu:
Mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi ni suala muhimu kwa kuwa athari zake ni kubwa katika harakati za kufikia maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Endapo suala la rushwa litaendelea kutokuchukuliwa hatua stahiki, juhudi za kujenga uchumi imara ambao utachangia kupunguza kiwango cha umaskini wa wananchi hazitoweza kuzaa matunda. Chama cha Mapinduzi, kwa kutambua umuhimu wa kutokomeza adui rushwa na ufisadi, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita kiliisimamia serikali kuendeleza vita dhidi ya rushwa na ufisadi kwa kuchukua hatua mbalimbali na kupata mafanikio makubwa. Hatua hizo ni pamoja na kuendelea kuimarisha vyombo vinavyohusika na vita dhidi ya rushwa na ufisadi, hususani taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa.
Wadau na wamiliki wa vyombo vya habari baada ya kutunukiwa vyeti vya pongezi kutambua mchango wao katika mapambano dhidi ya rushwa, wamepongeza juhudi za TAKUKURU na kusisitiza ushirikiano zaidi wa taasisi husika kwa vyombo vya habari ili kuwafikia wananchi walio wengi zaidi, kwani ni wakati sahihi.
Ya kwanza Mlimani Radio, Mlimani TV, kazi yetu kubwa kwanza ni kufundisha pia hivi vyombo vya habari ambavyo vipo. Kwa hiyo TAKUKURU kupitia online media inaweza kawa imefanya kazi kubwa kufikiria, kwa sababu vyombo vya habari sasa hivi vimeenda sana kwenye kiganja. Kwa hiyo na kiganja na mitandao ndo watu wengi wapo huko sasa hivi, muda wote wanaweza kaangalia na kaza kupata habari. Kwa hiyo nadhani TAKUKURU wamefanya jambo jema, na sisi kama chombo cha habari ambacho kinatoka kwenye taasisi ya mafunzo, nadhani tutashirikiana na TAKUKURU kufikia malengo yao.
Ni juhudi tumezifanya katika kuelimisha jamii umuhimu wa kutoa taarifa za vitendo vya rushwa, umuhimu wa kupinga rushwa na kuielimisha jamii madhara ya rushwa. Kama vyombo vya habari tumewajibika kwenye hilo na tumelifanya hilo kwa weledi, na matarajio yetu ni kuendelea zaidi kutoa taarifa, kukemea kwanza, lakini la pili ni kuelimisha jamii madhara ya vitendo vya rushwa na pia kuihabarisha jamii nini kinacho endapo watu watatoa rushwa madhara yake ni nini katika uchumi wa taifa.
Niseme Watanzania walio wengi takriban milioni 30 wako mitandaoni na huwezi kukwepa kuwa walipo watu wengi.
Basi tuseme asante waandishi habari na wamiliki wa vyombo vya habari. Hii ndio mwisho wa event yetu leo, lakini wakati tunatoka nitaomba taratibu tusogee pale mpate chochote, mchukue na zawadi yenu ya kalenda na kile ambacho kimeandaliwa kwa ajili yenu, ikiwa ni pongezi na shukrani kwa hiki ambacho mmekifanya kwa ajili ya taasisi.
Kwa hiyo naona TAKUKURU wamekuja wakati sahihi na naamini watafikia watu wengi zaidi, lakini hawawezi kufanya peke yao, bado wanahitaji wadau wengi na Jamii Forums itaendelea kuwapa ushirikiano.
Vyombo vya habari vimetajwa kuwa njia nzuri ya kupata mrejesho na kufikisha taarifa. Hivyo, jukumu la kuzuia na kupambana na rushwa ni letu sote kama taifa katika kuleta maendeleo ya jamii na kiuchumi ili kupunguza hali ya umaskini nchini Tanzania. Kutoka Dar es Salaam, Alfred Mlonganile, Mlimani TV, elimu kwanza.